Fanya unapofanya maamuzi, kubali kulipa gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Ni gharama tunalipa. Kuna maamuzi mengine ni gharama. Kwani Yesu alipolipa gharama akasema kwamba atatuokoa, alikuja mikono mitupu? Ewe, alitoa mwili wake kama dhabihu. Sisi tungekuwa kila mtu anasulubiwa. Akakuja akabeba laana zetu akapeleka msalabani, maana yule ambao ameangikwa kwa msalaba amelaaniwa. Akakuja akabeba laana zetu, akavuliwa nguo, akabeba uchi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja hakutaka mambo ya dunia, akawa maskini ndio tutajirike. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia maamuzi aliyofanya. Hata Mungu ni maamuzi alifanya, akasema nitamtoa mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu pia anafanya maamuzi, anasema hawa watarudi namna gani kwangu, akafanya yale maamuzi, na sisi tukubali kulipa gharama. Biblia inasema Eliya ilifika mahali akapotelea Yezebeli. Alipopotea kwa sababu ameona watu wamekufa, Yezebeli anaua watumishi wa Mungu, hata anaambia Mungu ni mimi nimebaki. Alienda akalala pale chini kwa mti, akasema mimi ninaomba hapa pale nitalala niamke nikiwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Aliomba Mungu amuue ampeleke mbinguni. Haya ni maamuzi, ni maamuzi. Aliamua anataka kwenda hivyo, kama Enoko vile tunaambiwa alifichwa na Mungu akaenda. Lakini kuna maamuzi unafanya na sio mpango wa Mungu. Hakuwa amemaliza kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Anakufa aende wapi? Na hakuna mtu ambaye anamwacha aendeleze kazi yake. Biblia inasema Mungu alimwambia achague wafalme wawili, achague Hazaeli mfalme wa kule Suriata, na achague mfalme anaitwa Yehu kule Israeli, na achague nabii ambaye anaitwa Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Unadhania ni kumaliza unamaliza, ati umechoka na kazi, unafanya maamuzi ya kufa na sio wakati wako wa kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wangapi wamejiua, wamejitoa uhai na sio mpango wa Mungu? Na unajua kuna wakati tulihubiriwa tu hapa hapa, tukaambiwa mtu kwa mfano ambao wanajinyonga. Mimi nilijulia tu hapo, nilisikia kwamba kamba huwa haiondolewi yote, inabakishwa kama katai, na mtu anazikwa vizuri. Wakati wameondoka duniani, akifika atatokea kwa muumbo wake akiwa na ile tai. Na unajua tai sasa ni ile kamba alijitia, aende ambiwa sasa, wewe umekuja kufanya nini na kazi yako haijaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutoki hata duniani pasipo mapenzi ya Mungu. Vile ambavyo tulikuja, hatukuja ikiwa mapenzi yetu, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuondoka, tuondoke kama Daudi. Biblia inasema Daudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume alipomaliza kazi yake, alipofikia hatima yake, akalala na baba zake. Bwana Yesu apewe sifa. Amemaliza kazi. Ni maamuzi tutafanya, tuambie Mungu, mimi nataka kumaliza kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maamuzi tutafanya, tuambie shetani, sisi hatukufi, tunaishi, tangaza wema wa Bwana. Ni maamuzi na maneno ni muhimu sana. Wakati wa kufanya maamuzi, anza kufanya matangazo kwa maneno. Sema mimi sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo ya Bwana, na utaona mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Elisha katika Wafalme wa Kwanza 19:19 hadi 21 inasema alipoenda akawekewa vazi na Eliya kwa mwili wake, na Eliya, unajua na Eliya akaenda amemuita na hakumuita akamwambia nifuate, alienda akamwekea vazi juu. Unaona Eliya alikuwa amechoka anataka kufa, yeye akapata akaguswa na yale mafuta, ule upako ukamuingia, alimfuata mbio nyuma, akamfuata akamwambia, hapana, ngoja kidogo niende nikawaage familia yangu. Na Biblia inasema alikuwa na jozi wa ng'ombe 12. Bwana Yesu apewe sifa. Jozi kwa Kiingereza ni pairs. Unajua wale wanalima kwa kutumia ng'ombe walikuwa wawili wawili, kwa hivyo wawili wawili 12, ng'ombe wangapi? 21. Biblia inasema alienda akawachinja wote, alikuwa analima nao akawachinja wote, akalipa gharama. Hebu tuchukulie wale ng'ombe ni saa hii amewauza shilingi 50,000 50, ng'ombe 24, hizo ni pesa ngapi? Simnifanyie hesabu.
Hiyo ni 1,200,000, 1.2 milioni ya saa hii. Analipa gharama hiyo yote, anaacha huo utajiri, anaacha shamba, akaacha familia yake, akamfuata huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya, na akaweza kuwa nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kazi hii ya huduma, ukiona kwa mfano mimi ninagojewa kutiwa wakfu, ni kulipa gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna gharama mpendwa, mtu huwa analipa. Uliza hata watumishi, hata senior pastor muulize, akwambie gharama ambayo amelipa. Ni gharama unalipa, kwamba hata kutolea Mungu unapata shilingi 1,000 na kwako kuna mahitaji, unasema Mungu, mimi nitakupatia 100 yako, hata nibaki na hii 900. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maamuzi, hiyo ni maamuzi. Na watu wanasema ni kugumu, na wewe bado hutaki mchezo. Mimi hata wakati nilikuwa nimeajiriwa, tulikuwa tumeajiriwa na wenzangu na tulikuwa tunapata 20,000 wakati huo. Kile kipindi cha corona. Unakumbuka, acha nikuambie, 20,000. Sasa tukaanza kupangia zile pesa, tulikuwa tumekaa mahali na wenzangu. Nikaanza kuambia tunapopangia hizi pesa, tunapangia pesa ngapi? Shilingi 18,000. Wakaniuliza 2,000 zinaenda wapi? Nikamwambia mimi lazima kwanza nitolee Mungu. Wakaniambia hii pesa unatoa hata wewe. Unatoa? Wewe ni maamuzi. Ni maamuzi unatoa, unawekea security kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maamuzi mpendwa. Huyo alifanya maamuzi akaacha kazi kubwa. Hata kuna watu wanaacha kazi wanafuata Mungu. Kuna watu wanafanya kazi, Mungu anawaambia hiyo kazi haifai, nitakupa kazi nyingine, acha. Unalipa gharama, unaiacha, unasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanyeni haya maamuzi na tutaona. Unajua ninawaambia ni gharama. Wacha nimalizie na kuwa ninakumbuka tulipotoka hapa ordination imepangwa. Tulipokuwa kwa gari nilikuwa ninaenda nikiambia familia yangu hilo kanisa ambalo unaliona, nikakumbuka nikimwambia, unaona vile tulizunguka kwa madhabahu. Mimi nimewahi zunguka peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewahi zunguka hapa. Mimi nilikuwa nakuja hapa nikiwa kijana kuosha kanisa peke yangu. Na mambo yamenisukuma mpendwa. Yamenisukuma, ninatafuta kazi sipati. Yananisukuma mpaka nikagonjeka ulcers juu ya stress. Nilikuja nikaosha kanisa vizuri, nikapanga, nikasukuma viti. Nilizunguka mara 13. Nilifuata vile watu wa Yeriko waliambiwa na Mungu, utazunguka mara 7. Sasa ninapoona Mungu anatuambia tuzunguke mara 7, ninaona Mungu ulinipenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mara ya 7 waliambiwa wazunguke mara 7. Sasa inafika 13. 13. Nilizunguka hapa. Nilizunguka. Hata kuomba huko nyumbani kwetu, najua mimi hata huko nyumbani kwetu kwa shamba nimewahi ombea sana, nimeombea sana. Mimi nimeingia mpaka kule kwa shamba la rais hayati, mnalijua lile liko pale, ambalo liko pale, kuna watu wanaishi kule. Kuna wakati shamba lile lililimwa vizuri, ngano ikavunwa ikaisha, alafu yule ambaye alikuwa analima kule akaondolewa, likaachwa hivyo, magugu yakamea, likakuwa ni kichaka. Mimi nilikuwa ninapitia shida, ninakumbuka nilikuwa ninaenda natafuta mahali naingia huko. Ninaenda huko mbele mahali kulikuwa na mti mkubwa peke yangu. Nikianza kuingia naona hiki ni kichaka kikubwa, lakini nasema nimeamua. Bwana Yesu apewe sifa. Sikuwa naambia mtu, nilikuwa naenda huko kwa kichaka mbele yangu kuomba, peke yangu kuomba Mungu. Namwambia Mungu haya maisha. Maana unahitaji kwenda mahali upaza sauti, waambie Mungu, ninataka unionekanie. Bwana Yesu apewe sifa. Ni gharama. Hata kuomba Mungu ni gharama mpendwa. Usikae tu hapo ugoje mambo yaendelee. Asubuhi ya leo tuliambiwa kuhusu Roho Mtakatifu. Hata kuja tu kwa sababu umekaa, lazima utamani. Lazima umtafute. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapofanya maamuzi pia, namalizia kwa hawa watu ambao walienda vitani. Na walikuwa wamekuja na meli, walikuwa wamekuja kwa bahari. Wakakuja wakafika nchi kavu. Yule jemedari wao komanda akawaambia, tunafika nchi kavu, maadui ndio hao tunaenda kupigana nao.
Nini alifanya? Aliwaambia songeni. Ile merikebu yao yote meli akaweza kuipiga na bomu, akaizamisha kwa maji, ikaharibiwa yote. Kwa nini aliharibu? Aliharibu ndio hawa ambao ni majeshi wanaenda kupigana, wajue hakuna tumaini lingine, hakuna kurudi nyuma. Watu wengi wanasonga mbele hatua moja, wanarudi mbili nyuma, kwa sababu kuna kitu amejibakishia. Unapofanya maamuzi, hata kama ni vita, hata ni katika imani, kuna mambo utaachana nayo, useme liwe na liwalo, hakuna mahali naweza kupotelea nyuma, ni kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki na abariki neno lake. Haleluya. Huo ndio ujumbe niliokuwa nao wa maamuzi, na Mungu awabariki. Kwa hivyo mbarikiwe sana.